Mtazamaji, tukisonga mbele, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amewaonya wanasiasa dhidi ya kucheza karata ya kikabila wanapoandamanwa na ufisadi humu nchini. Waziri Mkuu alisema uchunguzi wa ufisadi unafanywa na taasisi huru za serikali na sio kwa maagizo kutoka kwa mtu yeyote mwenye mamlaka serikalini. Aidha, Mudavadi amekashifu maandamano dhidi ya serikali yaliyoshuhudiwa nchini akisema kuwa yalisababisha hasara kubwa zaidi.
Mimi nataka niunge Mheshimiwa Gumo mkono kwa sababu Gumo amezungumzia kuhusu kupambana na ufisadi, na mimi najua hapo hata Omtatah anapenda sana kulenga hapo, kupambana na nini? Sasa serikali ina tume ambazo zinafanya upelelezi na kuangalia mambo ya ufisadi. Ni vizuri tupeane nafasi kwa zile tume, kama ni DCI, kama ni EACC, wafanye kazi yao. Kama wewe haukufanya kosa, hautakosa usingizi. Lakini kama wewe ulihusika na mambo mengine, basi usingizi utatoroka. Na hatutaki watu watumie ukabila kujikinga, kwa sababu wakati uchunguzi unaanzwa, mtu anaanza kusema kabila yetu inalimwa, kabila yangu inalengwa. Tafadhali tupeane nafasi mashirika ya serikali yafanye uchunguzi. Kama una hatia kuna koti, na kama hauna hatia koti itakuondoa. Lakini tusijaribu kutumia kabila zetu kama kingo kupigana na ufisadi. Na pesa nyingi zimepotea katika sehemu mbalimbali, katika mashirika, katika serikali kuu na pia serikali za county government, na hizi zote ni pesa za umma. Kwa hivyo ni vizuri uchunguzi uelekezwe, tumalize vizuri bila kutaja detail. Mheshimiwa Rais, haya mambo ya maandamano ni pigo kubwa. Rais wetu ana mambo kwa kifua, amenyamaza. Lakini nikimwibia tu kidogo, siri kidogo, kwa sababu ya maandamano, kuna wafanyabiashara jirani zetu walienda mahakamani kwa sababu biashara zao wakati wanapisha magari na nini ziliharibiwa, zikachomwa, wakaenda mahakamani, wameshinda kesi kotini, deni limerudi kwetu. Sio pesa kidogo, pesa nyingi. Sitaki kutaja, labda rais akitaka kutaja atataja. Lakini hizo pesa ambazo sasa ni jukumu la rais na sisi sote kulipa, sijui zinaweza jenga mabarabara kilomita.